Yes, mambo vipi? Kutana na Piskali, mdada mmoja mrembo, mzuri sana. Jina lake anaitwa Zuri. Ukimwona kwa nje lazima utamani kuishi maisha yake, kwa sababu anaishi maisha mazuri na ya gharama sana. Yaani ananyonga gari kali, kapanga kwenye apartment kali sana, na ana kazi moja inayomlipa mshahara mkubwa fresh kabisa. Ila huwezi amini, ukiingia ndani ya maisha ya Zuri ndio utajua yale yote ni feki. Gari yake ni mbovu sana, kila siku iko kwa fundi, yani chombo ya fundi. Apartment anayoishi hajaweza kulipia kodi, yani mpaka sasa hivi anadaiwa kodi. Hata kazi anayofanya muda wowote anaweza kufukuzwa kuanzia sasa. Ni hatari. Zuri na marafiki zake wanne, yani Tami, Lara, Adesuwa na Ladun, wanapambana juu chini kuhakikisha wanatoboa na wanakamilisha ndoto zao kubwa maishani. Bana, kwenye mfululizo huu kuna mafunzo makubwa sana ya kujifunza kwenye mzigo huu. Utaona jinsi gani wadada wanaingia kwenye madeni bila mpangilio, wanavyotumia pesa vibaya, wanavyotunza pesa na jinsi mwanamke mwenye akili akipata pesa anazifanyia kazi gani. Hii ni episode ya 3. Episode zilizopita linki zake nimeziweka chini hapo kwenye description box au kwenye comment ya kwanza kabisa. Nenda kazi cheki ujue tumeanzia wapi. Na hii ni 4FLiX. Sasa twenzetu. Episodi ya 3 inaanzia pale pale Chinasa alipomkuta Zuri anashangaa mbele ya mlango. Zuri akiulizwa vipi, mbona uko hapa? Nilikuwa namtafuta Banke ni mwage. Chinasa anaanza kuleta habari za umbea. Zuri anaona huyu ni mieyusho. Chinasa anamwaga na anaondoka zake. Haya, siku hii hapa Zuri yuko zake ndani kwake. Anapokea simu kutoka kwa shangazi Ua. Shangazi anampa taarifa Zuri kuwa jana usiku kuna ajali ya moto ilitokea pale nyumbani kwao kwa mama yake. Zuri anashtuka kusikia hiyo habari. Wasiwasi unamshika, anamuulizia mama yake, mama yuko wapi? Anaambiwa kila mtu yuko salama, mama yako alivuta moshi kidogo tu, Mungu wangu hakuruhusu avute mwingi, ila hospitali walimwekea oksijeni kidogo kisha wakamruhusu, ila tunahitaji pesa kidogo za kumnunulia dawa. Zuri baada ya kusikia hivyo anarusha mpira kwa kaka yake Nosa, ndio atanunua dawa, hana hela. Shangazi anaongezea na kuambia hivi ni vita vya kiroho, hapa tumefunga na kusali kwa muda wa siku 14, maadui wote walegee. Zuri anaomba aongee na mama yake muda atakapoamka. Sawa, shangazi wanajibu, wanaagana na kisha wanakata simu. Ile wamekata simu, Zuri anaingia Instagram, anaona kuna watu kibao na mzozo unaendelea juu ya rafiki yake Tami. Yani Insta pamewaka moto. Sasa issue ilikuwa hivi, Tami siku hiyo kafika zake kazini, ile kufika kakuta kazi yote imelala, yani wafanyakazi hawapo, wako ndani tu. Akawaita wote kuwauliza mbona kazi hazifanyiki wakati wana kazi nyingi na wateja wanasubiria sana. Hivi hamjui huu mwezi ni wa maokoto? Wafanyakazi wote vichwa chini. Dada mmoja akamwambia Tami, madam, sisi tunataka tuache kazi. Tami haamini kinachotokea ofisini kwake, yani wafanyakazi wote wanataka kuondoka kwa pamoja. Wakati huo wateja 86 wanasubiria nguo zao wiki hiyo na wameshalipa tayari, na Tami siku 3 tu zimepita ameshawapa mshahara wafanyakazi wake. Leo wanataka kusepa tena wote. Tami anapigwa na butwa, ni kama mama amekutuma mayai dukani, ulivyofikisha yote amepasuka, na tunakujua kwamba wewe huwa ni mtundu sana. Stress utakazokuwa nazo ndizo stress ambazo Tami zilimkuta baada ya wafanyakazi wote kusepa kwa pamoja. Tami kabidi atafute washonaji wengine, akawalipa pesa nyingi, ila baada ya kazi kufanyika akakuta Insta pamewaka moto. Watu na wateja wake wanalalamika kwamba siku hizi Tami hajui kushona wala kubuni nguo, wengine wanarudisha nguo kwamba zimekosewa kushonwa. Mteja hataki kuelewa, anataka Tami arudishe pesa. Tami leo kayakanyaga. Wakati huo Tami alikuwa na pastori marafiki zake. Zuri na wenzake tayari wako hapa kumpoza rafiki yao. Mbona hukutuambia jamani? Wanamshangaa Tami kwa kuwa kimya. Wanaanza kupanga namna gani ya kumsaidia rafiki yao. Wanapanga na wao kuanza kumsifia Tami mitandaoni kwamba yuko vizuri kwa mitindo na hilo jambo lilitokea kwa bahati mbaya tu. Tami anaanza kufurahi kidogo na kupata moyo kwamba mambo yatakaa sawa. Wakiwa wanaendelea kumpoza Tami, Zuri anapokea taarifa kwamba kazini kwake kuna kikao cha dharura. Anawaga, anasepa kazini. Kule kazini akifika anamuuliza mfanyakazi mwenzake anaitwa Obiageli kuhusu hicho kikao. Obiageli anasema ni kikao cha dharura ndio, kwa sababu ofisi inapunguza wafanyakazi, kuna watu wanaondoka na barua za kaki leo. Bahati mbaya sana wanaosimamishwa kazi hawajulikani kwa sababu viongozi wanaifanya ishu kimya kimya. Zuri atatoboa kweli? Obiageli anaogopa, anamwaga Zuri anataka ende bafuni kusali, huu msala upite kushoto. Huku Zuri ndo kachanganyikiwa kabisa, na aliambiwa yeye yuko kwenye matazamio, hiti hakikaliki ni cha moto. Mara Tejiri huyu hapa anamsihi Zuri ajiunge na mchongo wa kutengeneza pesa mitandaoni kwa sababu anaweza kufukuzwa. Anaamua kuondoka tu mule ofisini. Haya, Muda wa kikao sasa huu hapo umeshafika. Bosi anaweka vizuri kwanza kiakili kabla ya kuanza kuita majina. Zuri akili haipo kabisa. Obiageli moyo unapigia masikioni. Wengine wanatikisika japokuwa wamesimama kwa uoga na kusali kimoyomoyo. Hapa ndio ule wakati ambapo muumba huwa anakumbukwa. Bosi anasema ukisikia jina ujue utachukua barua ya kaki. Tunde Ailomo, Gregory Peters, Pelumi Heshima na Obiageli Mwakiego. Barua zenu mtapata baada ya saa moja lijalo. Zuri haamini kama kwenye listi yeye hayumo. Nawatakia kila lililo jema mbeleni. Asanteni. Mabosi wanaamka na kusepa. Obiageli anatoka ofisini anaangusha kilio. Zuri anakuja kumtuliza. Obiageli anaanza kutoa ya moyoni. Nilitembea mwaka mzima nikitafuta hii kazi kwenye interview mpaka viatu vyangu vikaisha. Mimi ndio nategemewa kwenye familia yetu. Mimi nawahi kazini asubuhi, nachelewa kutoka, ila wewe wamekubakiza. Kivipi? Obiageli anageuka mbogo na kuanza kumfukuza Zuri. Zuri inabidi aondoke kimya kimya. Hapa kuna somo la kujifunza. Usisubiri ufukuzwe au usimamishwe kazi ndio ujue kuwa unatakiwa kuwa unatunza pesa za dharura. Obiageli analia sana maana hana hata pesa ya dharura. Hii ni hatari sana. Haya, jioni huwa ndio muda wa kukutana na kupeana stori za siku nzima. Marafiki wanne hawa hapo wameshafika. Adesuwa mwanasheria, yeye kapata zari la kupata kesi nyingi zaidi za kusimamia na kesi nyingine kutoka nchi za nje. Sema analalamika kazi zitakuwa kubwa na nyingi, kwa hiyo muda wa familia utapungua. Wenzake wanampongeza ila wanamuulizia kuhusu Soji. Yeye Adesuwa anamtetea kwamba ana kazi nyingi. Wenzake huwa hawaamini kabisa maneno ya Adesuwa. Haya, Lara yeye anawapa stori za mdogo wake Yemi, jinsi alivyomzingua kwamba anataka aache shule akacheze mpira wa miguu. Wote wanamshangaa kasoro Zuri kwa sababu akili haipo kabisa pale. Walipomuuliza vipi, mbona yuko katika ile mudi, Zuri akasema anawaza kuhusu mama yake na ajali ya moto iliyotokea. Sema anasikitika kwa sababu kakosa hata pesa ya kumtumia mama yake akanunue dawa. Wanampoza pale na kumpa pole, na Lara anampa mbinu za kutunza pesa kila mwisho wa mwezi. Siku inayofuata Zuri yuko kazini kwake. Bosi amemwita na mwambia kuna kazi maalum nataka nikupe. Kuna kampuni moja kubwa ya udalali wa nyumba linataka kuwekeza kwenye kampuni yetu na linasimamiwa na Mr. Prewale. Kazi yako ni kuandaa muhtasari wa taarifa nzuri itakayowashawishi wawekeze kwetu. Wanataka kuweka dola milioni 10. Zuri anapagawa na kushikwa na kigugumizi. Anakubali kwa kutetemeka na anapewa siku 2 tu za kujiandaa. Bosi anamwambia najua tumechelewa, lakini hatutakiwi kulikosa hili dili. Fanya juu chini. Zuri anasema hakuna shida bosi, sitakuangusha. Zuri anaondoka. Haya, tutaona kama atafanikiwa. Wakati huo hali ya uchumi ya Zuri sio nzuri, ikabidi akusanye mikoba na pochi zake za gharama akaviweka kwenye duka la huyu dada anaitwa Dada Maria ili aviuze. Roho inamuuma, sema hana namna, bora akae na mikoba mizuri afu ana madeni. Hapana, akamkabidhi Dada Maria yote. Dada Maria anaisifia mikoba ya Zuri na itawahi kutoka kwa sababu watu wataipigania sana. I say, Zuri yuko serious kabisa. Hapa yuko na rafiki yake Tami. Badala ya kwenda saluni kwa ajili ya kusafishwa nyuso zao, wakaamua wajifanyie hiyo huduma wenyewe nyumbani kwake. Ila Tami hapendi kabisa na hataki, anasema waende saluni yeye atalipa. Ila Zuri kagoma, anasema anataka badilishe mtindo wa maisha. Tami anakubali kwa shingo upande, hana namna, inabidi ajiunge na rafiki yake Zuri. Huduma ya kujisafisha uso wakaifanya pale pale nyumbani kwa Zuri. Somo la hapa ni bora kuonekana maskini kwa muda tu, wakati unawaza na kunyoosha mambo yako yakae sawa. Zuri na wenzako wako serious kabisa. Hapa wapo nyumbani kwa Adesuwa, wanafanya mazoezi. Zuri anasema amestopisha kulipia kwenda gym, bora afanye mazoezi nyumbani kwake au kwa Adesuwa. Tami yeye bado somo halijakaa, hata ule muda alipopata tatizo yeye anasema ilikuwa ni kosa la kiufundi tu, kwa hiyo wasimwambie kabisa masuala ya kutunza pesa na hataki masuala ya kufanya mazoezi. Lara huwa afichi, yeye ukimzingua na kuchana makavu na live bila chenga. Tami akiambiwa ukweli, Tami anasikia huku na linatokea upande wa pili, bado somo halijamuingia. Inabidi wabadilishe story na aanze kumtania pale. Wafanya mazoezi hawa hapa wameamua kukimbia kabisa sasa, ila wamechoka hatari, wamezoea gym. Adesuwa ndio kiongozi. Zuri yeye mbio huwa sio mambo yake, anawasisitiza kuendelea na mazoezi, matokeo hayaji haraka haraka. Hao wanaendelea moja kwa moja, wanafika mpaka nyumbani kwa Adesuwa, wako hoi, wanataka hadi kuzimia. No pain no gain. Kidogo mtoto wa Adesuwa SJ kaja baada ya kusikia mama yake kafika. SJ kagoma kuogeshwa na dada wa kazi, anataka mama ndo akamwogeshe. Mama akampiga SJ na kitu kizito kichwani, akamwambia nitakuogesha endapo utaniimbia tebo za kuzidisha. Hii tebo huwa ni noma sana, si mnakumbuka eh?
Adesuwa baada ya kumchukua mtoto wake kuingia ndani, Lara na Zuri wanamshangaa Adesuwa, wanamuita ni mama shupavu kwa sababu anafanya mambo mengi akiwa ye mwenyewe. Wanashangaa mume wa Adesuwa yuko wapi, maana huwa haonekani kabisa. Wanajipa moyo labda atakuwa anafuatilia madili, lakini ngoja niwaonyeshe mume wa Adesuwa, Soji yuko wapi. Wakati huo Soji huyo hapa yupo baa anakula bata na washikaji na yuko na mrembo Chinasa. Hii itakuja kuwa noma sana. Wanaitana papi na mami. Soji ndo mwagiza raundi pale, anasema kuna dili amelipata na siku likitiki tu atakuwa bilionea na doni wa mtaa, yani watamkoma pale mtaani. Sijui ni dili gani hilo. Adesuwa alivyorudi, Lara akaanza kulalamika, anatoa yake ya moyoni, yani mimi sina raha kabisa, ukoo wetu na wanafamilia wataniua jamani, muda wote wanahitaji pesa. Oh, mara ukaishiwa ada, huyu naye anaumwa, sijui tumchangie huyu kalazwa, mambo ni mengi, muda ni mchache. Lara analalamika hatari. Muda huo Zuri naye akatoa moyoni, mimi nimejua sehemu gani pesa zangu huwa zinaishia. Mimi nilikuwa natumia pesa vibaya, nilikuwa nalipia vitu ambavyo sivihitaji kabisa, mara nanunua mavazi mazuri, mara nanunua mikoba mizuri ambayo hata sihitaji. Hebu sasa hivi sina pesa kabisa. Baada ya kusema yao wakimwangalia Adesuwa, Adesuwa anasema mimi sina shida jamani, mimi na Soji tunakaa vizuri kabisa, hatuna tatizo. Kwanza tumefungua akaunti ya pamoja, yani hiyo akaunti tumeweka pesa ambazo sisi tuna share za familia na hakuna mtu ambaye anaweza kutoa bila mwenzake kufahamu. Ile anazidi kuongea na shangaa kuna message imeingia kwenye simu yake, kucheki hivi anaona kama 270,000 hivi zimeondoka, anashangaa. Wakimuuliza anasema hapana, ni issue za kazini. Wakina Zuri wanamwaga Adesuwa, hao wanaondoka zao. Muda si mrefu Soji huyo hapa mume wake ndo kafika, anamkumbatia mke wake, sema mke wake kanuna. Adesuwa akimuuliza mume wake alikuwa wapi, jamaa anajibu mimi niko na washikaji zangu, nimeona washikaji zako wanatoka hapa, kwa mimi sitaki kutoka. Adesuwa anamwambia haina shida, mbona umetoa kiasi hiki cha pesa na hatujaambiana? Soji kusikia vile anaanza kuwa mkali, kwa mimi sitaki kutoa, hiyo ni pesa ndogo sana. Jamaa anaanza kumind mke wake, jamaa hataki kutoa pesa mpaka amwambie mke wake. Adesuwa anamwambia hapana, sio hivyo, unajua sasa hivi hatuna hela, inabidi tutumie vizuri pesa. Jamaa hataki kuelewa, anazidi kumfokea mke wake, na mke wake wanamuogopa kinoma mshikaji, inabidi aanze kumpoza pale. Sasa unalalamika kuhusu 200,000 tu, 200,000 kitu gani sasa? Chupa ya Hennessy shilingi ngapi? Adesuwa kusikia vile anashangaa baada ya kusikia 200,000 imetumika ndani ya siku moja tu, na imetumika akiwa na washikaji zake. Sema ana namna, kwa sababu mchizi analalamika hatari. Jamaa anamwambia sikiliza, tumepata dili, lazima utumie pesa ili upate pesa, achana na mimi. Jamaa huyo anaingia ndani. Adesuwa anaona hapa ameakanyaga, japokuwa kachanganyikiwa kabisa. Hii ndo siku ya presentation na Zuri ndo anashtuka kutoka kwenye ndoto mbaya ambayo alikuwa anaiota kwamba amefeli kabisa kupresent. Ile anaamka tu anakutana na simu ya mama yake. Kwanza ameamka muda umeenda, kachelewa hata kwenda kazini. Baada ya kupokea simu anamwambia mama yake, mama, mimi nataka kwenda kazini, nimechelewa, ila leo na presentation ya muhimu sana, naomba uniombee. Mama Zuri anamwambia sikiliza, piga magoti chini hapo tuombe, usikate simu. Zuri anataka kuwahi kazini, mama ndo kwanza hataki kuelewa, anaanza kushusha sala pale, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mbariki mwanangu sana. Zuri anataka kuitikia amen wakati sala bado inaendelea. Zuri ndo akili na mluka kabisa, mama anachapa neno pale, anamwombea kinoma. Baada hapo Zuri anakurupuka huyo kwenda zake kazini. Ebane, tukutane kwenye episode ya 4. Episode zote zilizopita link zote nimeziweka kwenye description box hapo chini, au kwenye comment ya kwanza kabisa nimezipini. Nenda kacheki ujue tulianzia wapi. Zuri atatoboa kweli? Mpaka wakati mwingine, hii ni 4FLiX, chao.